TAKUKURU Mwanza yafuatilia utekelezaji wa miradi ya shilingi bilioni 85 na kubaini miradi 15 yenye mapungufu. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2023 imefuatilia utekelezaji wa miradi 38 ya maendeleo yenye thamani ya T shillings bilioni 85. Miradi hii imefuatiliwa kwa kufanyiwa ukaguzi ili kujua ubora wa miradi yenyewe na thamani ya fedha iliyotumika. Miradi ilihusisha sekta za elimu, maji na afya. Kati ya miradi hiyo 38 iliyofuatiliwa, miradi 15 imekutwa na mapungufu mbalimbali. Baadhi ya mapungufu hayo ni matumizi ya vifaa duni na kupelekea majengo kujengwa chini ya kiwango, mengine kuwa na nyufa, lakini miradi kutokamilika kwa wakati. Hata hivyo, uchunguzi umeanzishwa kwa miradi iliyobainika kuwa na mapungufu makubwa. Kwa miradi iliyokuwa na mapungufu madogo, ushauri wa kurekebisha mapungufu hayo umetolewa. Eneo la uzuiaji, hasa uimarishaji wa mifumo. Katika kutekeleza jukumu hili, taasisi yetu TAKUKURU hufanya uimarishaji wa mifumo ya utendaji kazi wa taasisi za serikali, umma na binafsi kwa kufanya chambuzi za mifumo na pia kufanya vikao vya warsha na ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo yanayotokana na vikao hivi. Lengo kuu la kufanya kazi hizi ni kubaini mianya ya rushwa na kisha kuishauri serikali, kuishauri halmashauri na kushauri manispaa zetu namna bora ya kuziba mianya hiyo ili kuboresha huduma na utoaji huduma kwa wananchi na kuzuia vitendo vya rushwa. Katika kipindi cha Oktoba na Disemba 2023, TAKUKURU mkoa wa Mwanza ilifanya uchambuzi wa mfumo wa utoaji huduma katika sekta ya ardhi nchini kwa lengo la kutathmini uzingatiaji wa sheria, kanuni na miongozo kwenye utoaji wa huduma ya sekta ya ardhi nchini na kubaini mianya ya rushwa. Maeneo ambayo yaliangaliwa katika kufanya kazi hii ni kwenye eneo la kupanga na kupima ardhi, kumilikisha na kusajili ardhi, uthaminishaji ardhi, utoaji vibali vya ujenzi na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Mapungufu mbalimbali yalibainishwa. Namba 1, kutozingatiwa kwa mkataba wa huduma kwa mteja wa Wizara ya Ardhi unaotamka siku ambazo mteja au mwananchi anatakiwa kutumia katika kila huduma anayotafuta. Namba 2, milolongo mirefu katika huduma za ardhi, uchache wa watumishi wa idara ya ardhi kwa baadhi ya halmashauri, uelewa duni wa wananchi juu ya matumizi ya ardhi hususan inapofika hatua ya kubadilisha matumizi ya ardhi kwenda kwenye shughuli nyingine. Lakini mwisho, wananchi kushindwa kulipia malimbikizo ya kodi za ardhi. Mapungufu mengine yaliyobainika ni wananchi waliopimiwa kushindwa kuchukua hati zao kwa wakati. Hili nalo ni tatizo lingine. Mtu umeomba hati, umeshapewa hati, lakini nenda kaichukue, bado ni tatizo. Lakini pungufu lingine ni halmashauri kukosa viwanja vilivyopimwa vya kutosha kuwapatia wananchi. Lakini mwisho, mapungufu katika mfumo wa kiserikali unaotumika kutoa huduma za ardhi. Unakwenda pale unaambiwa network iko nini? Iko chini. Mapungufu haya na mengine yaliyobainishwa yamepelekea kuendelea kuwepo kwa vitendo vya rushwa na malalamiko yasiyoisha katika utoaji wa huduma wa sekta za ardhi nchini. TAKUKURU mkoa wa Mwanza inatarajia kufanya vikao vya warsha na watendaji hawa wa halmashauri za mikoa kwa lengo la kutoa matokeo ya kazi hii na kupanga mikakati na kuweka maazimio ya kutatua kero hizo zilizobainishwa katika uchambuzi huu wa mfumo katika sekta ya ardhi.